Ambacho Mungu alikifanya ili watoke, Mungu aliwaambia kuleni chakula. Tunaenda sawa sawa? Hakuambia piganeni, aliwaambia kuleni chakula, ikiwa ni tukio la kujiandaa. Alafu angalia anachowaambia, anasema kwa sababu leo hii mtauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anawatoa hakuwatoa kwa moto wala hakuwatoa sijui kwa nini. Ndio kile nilichokuwa ninawaambia. Mungu alileta mapigo 10, lakini yale mapigo 10 hayakuwatoa Israeli Misri. Kwa yale maombi ya kuua wachawi hayafanyi wewe ukawa tajiri kwa sababu wachawi wamekufa mtaani kwako. Hata wakafa wote ukajisifia, ukasema mimi ndo niliamuru jana usiku. Hata wakafa wote bado hautoki kwenye umaskini wako. Kumbe inawezekana badala ya kuwaua ungewaombea. Kwa sababu gani? Inawezekana mchawi mmoja wapo ndo angekuwa mteja wako, angenunua kuku. Hapo wengi hawajapenda kwa sababu sisi tunaamini kwamba kwenye kuua ndio Mungu anapenda. Mungu hapendi tuue. Hawa watu wanatakiwa wafikirie nini? Toba. Ila tuna uwezo wa kuadhibu. Yaani mtu anaadhibiwa kwa sababu kufa sio adhabu. Hiyo ni njia ya kila mtu atakufa. Huyu mtu anatakiwa adhibiwe akiwa hai, akione cha moto akiwa hai, ili afike mahali aseme wow, hii sio njia, ngoja niende huku. Aone hivyo. Sasa amekufa, ehe, wewe umepata faida gani kwa mfano? Na msibani umeenda, hujaenda kazini. Si bora angeishi tu, ungeenda na kuuza biashara yako. Kwa hiyo Mungu alichofanya aliwaachilia utukufu. Tunaenda sawa sawa? Hakushusha nguvu. Kwa sababu nguvu yote yale tunayoyaona yale, sijui nzige, sijui chawa, sijui nzi, yale yalikuwa ni matokeo ya nguvu za Mungu. Mwambie mwenzako nguvu za Mungu. Kwa sababu nguvu za Mungu zina uwezo wa kuyafanya hayo yote, lakini zile nguvu hazikuwatoa. Angalia Mungu alichofanya. Mungu aliamua kuachilia juu yao utukufu. Wana wa Israeli walitoka kwa kitu kinaitwa utukufu. Sasa utukufu ni nini? Utukufu ni nini? Kwa nini Mungu hakuacha watoke na nguvu? Kwa sababu wangetoka na nguvu, sawa, wangetoka wakiwa na umaskini wao. Kwa nini Mungu anaachilia utukufu? Anaachilia utukufu kwa sababu nini maana ya utukufu kwanza? Utukufu. Kwa Kiebrania inaitwa kaubod, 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 ikiwa na maana ya heavy weight, uzito.